Jumla ya magari 17 ya abiria yamekutwa na makosa mbalimbali ikiwemo kutokuwa na leseni, kuzidisha abiria, lakini pia kutokata tiketi mtandao kwa abiria wanaowabeba. Hayo yamebainishwa kwenye mwendelezo wa operesheni zinazofanywa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA wakishirikiana na polisi kikosi cha usalama barabarani. Kasisi Costa ameshuhudia operesheni hiyo na tunaye hivi sasa kutoka huko mkoani Shinyanga. Kasisi, baada ya LATRA kubaini makosa hayo, ni hatua gani zinachukuliwa?
Asante sana Raymond. Ni kweli baada ya LATRA kuendesha operesheni hiyo ya kuyabaini magari ambayo yanakiuka sheria za usafirishaji ardhini katika mkoa huu wa Shinyanga, lakini pia ikiwa ni njia kuu ya mikoa ya kanda ya Ziwa na jiji la Dar es Salaam, piga faini magari 12 ambayo yalikuwa yakifanya shughuli za usafirishaji abiria pasipo kuwa na leseni za kufanya kazi hiyo, lakini pia yako mengine ambayo yalikiuka utaratibu ikiwemo kuzidisha abiria pamoja na kutokata tiketi mtandao, ambayo ndio maelekezo ya sasa hivi ya LATRA kuhakikisha kwamba magari yote yanayofanya safari za kubeba abiria yanakuwa na tiketi mtandao. Raymond Nyamwihula, na hapa nimepata kuzungumza na afisa mfawizi wa LATRA mkoa huu wa Shinyanga Dennis Magembe, ambaye anabainisha huku baadhi ya watendaji wa mabasi hayo wakieleza changamoto za kutokata kwa wakati tiketi hizo za mtandaoni.
Katika kipindi hiki tuko sambamba sana, tumekuwa makini kwa sababu ongezeko la abiria ni kubwa, lakini pia tunategemea katika kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka kuendelea kutatua changamoto kama hizo ambazo zitaendelea kujitokeza. Swala la udhibiti ni endelevu, na hasa katika kipindi hiki cha wiki hii na wiki inayofuata ambapo tunategemea watu wanarudi majumbani na wanafunzi wanafungua shule. Tutaendelea kuimarisha operesheni hizi na tuendelee kutoa rai kwa abiria watupe ushirikiano pale ambapo wanaona kuna vitendo vya ukiukaji wa sheria, taratibu na kanuni.
Kuna changamoto zinakuwa zinatokea, network inakuwa inasumbua sana katika mashine zetu. Kuna sehemu mbalimbali zinakuwa zinasumbua sana, kwa hiyo inakuwa inatuia changamoto sana. Ndio, inakuwa inatuia changamoto sana, kwa inasababisha ni muda unakuwa unazidi kwenda. Kuna gari yetu imepata changamoto kidogo. Kwa hiyo tumeamua kufaulisha abiria kwenye gari yetu hii kwa sababu tuwapeleke, maana yake huko wameanza kuleta kelele sana.
Kwa vile gari ilikuwa ina changamoto ya kutokuwa na leseni, tunakuandikia kosa la kutokuwa na leseni. Ile lingine tunakuonya. Sawa? Toa nauli kwa kufuata nauli elekezi ambazo ziko kwenye system.
Changamoto ya mashine, kuna muda fulani network inasumbua, unatoka Mwanza katikati hapa unakuta maeneo mengine hayana network. Kwa hiyo kwenye kutoa tiketi napata changamoto sana mpaka nifike sehemu ambayo ina minara minara ndo napata network ya kutoa tiketi za mashine.
Swala la kuzidisha abiria kwa kweli sio zuri, ninavyojua sio zuri, hasa kwa upande wetu wa kampuni ya Nyehunge. Sidhani kama wapo ambao wamezidisha nauli.
Hii tiketi ya mkono ambayo mnakuwa mnaandikiwa, mtoa huduma ana tabia ya kuandika nauli ndogo, alafu kwenye tiketi ya mashine baadaye anakuja kuandika nauli kubwa. Kwa hiyo unavopewa hizi tiketi, unavokatiwa pale stendi, uhakikishe nauli iliyoandikwa huku na iliyoandikwa huku sawa. Pia ujiridhishe nauli unaolipa ni sawa. Kwa mfano hii tiketi hapa ya mkono imeandikwa 45,000, lakini tiketi ya mashine imeandikwa 50,000. Tunaelewana? Manake hapo umeibiwa shilingi 5,000.
Raymond, kama ambavyo umeweza kuwasikia, hao ni baadhi tu ya watendaji wa mabasi hayo yanayosafirisha abiria kipindi hiki cha msimu wa sikukuu, lakini na changamoto ambazo zimebainishwa na maafisa wa LATRA katika mkoa huu wa Shinyanga. Na tumesikia kwamba operesheni hii ni endelevu kwa kuwa kipindi hiki cha sikukuu kumekuwa na changamoto nyingi ikiwemo swala zima la kuzidisha abiria, lakini pia swala la upandishaji wa nauli tofauti na maelekezo ya LATRA, hali ambayo isipodhibitiwa basi pengine wananchi wanaweza kuwa wanaumia kwa namna moja ama nyingine. Lakini Raymond, kwa kuhitimisha ni kwamba tukiwa katika operesheni hiyo katika stendi hiyo ya mabasi hapa mjini Shinyanga, kampuni moja ya mabasi imeweza kubainika kutokuweza kupita stendi, hali ambayo ni kinyume cha sheria, na wameweza kupigwa faini ya 100,000, takribani mabasi matano kila moja likilipa faini ya shilingi 100,000 kampuni ya ardhi hii, ikiwa ni moja ya kuwataka kupita stendi, kwa kuwa kuto kupita stendi ni kukosesha mapato halmashauri ya manispaa ya Shinyanga.